Cha udaku. Najisikia vibaya, najisikia vibaya, najisikia vibaya sana Mungu, najisikia vibaya, najisikia vibaya. Kama dada yangu angekuwa amefanyiwa hivi, mimi ningekuwa kwenye hali. Najisikia vibaya, najisikia vibaya sana, najisikia vibaya mno. Dogo, nipunguzie sauti ya muziki. Najisikia vibaya. Hawezi akafa mtu akauliwa kama kuku alafu tukanyamaza. Hapana jamani, haiwezekani, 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 haiwezekani. Irene ni mtu wa Mungu, ni mtumishi, ni kila kitu. Haiwezekani. Mi nakataa. Ado ameongea grupu la msiba wa Irene, baada ya mimi kuongea wamelifunga, na sasa hivi anayeweza kuingiza message ni admin tu. Haiwezekani Ado ukachukulia poa tu haya maisha, haiwezekani. Huu ni uhai, mtu amekufa. Irene amekufa, huu ni uhai, hata wengine watakufa. Kwa nini haunyoki Ado? Una matatizo gani? Shida iko wapi? Familia iko wapi? Mtu anakufa unachukulia poa? Kwa nini uchukulie poa uhai? Mtu amekufa, uhai. Mama yake Irene na familia yake ni familia ya kimaskini sana, kama sisi tulivyotokea kwenye familia ya kimaskini, lakini tunajitafuta, Mungu anatusaidia tunajipata. Haiwezekani. Irene hajafa kifo cha kawaida kabisa, Ado yamemkuta, lakini sisi tunajua ukweli uko wapi, na unajua na kila mtu anajua. Simama mbele za wananchi, ongea ukweli. Simama mbele ya jeshi la polisi, ongea ukweli, tumsaidie Irene. Najisikia vibaya sana, so bad. Hapana, sio sawa. Kwa nini ufunge group lako la misiba la watu wote, only admin ndo anaweza kucomment? Kwa nini unafunga? Unakimbia nini? Unakimbia nimeongea, yaani watu wanavyochangia hoja unafunga group kwa nini? Hapana, huyu sio kuku, sio bata. Hajafa kifo akiwa anaumwa, ameuliwa. Vitu vyote vinavyoonekana ni kwamba kuna kitu kimetokea. President, ongea kwa wananchi tuone. Kwa sababu gani unasema usiongee vitu virahisi? Mavi yametapakaa chumba kizima, yanatokaje mavi? Na maana mtu alibanwa kunya akanywa chumba kwenye mashuka, kwenye kitanda, kila sehemu. Hapana, kuna kitu alikuwa anafanyiwa kibaya. Kwa nini achubuke magoti? Kwa nini afanye hivi? Kwa nini iwe hivi? Hapana president bwana, hapana bwana, wote sisi tumeokoka, tunampenda Yesu Kristo. Hapana, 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 hapana. Mimi sijazaliwa na Irene tumbo moja, lakini naumia, roho yangu inauma sana please. Hapana, tuweke vitu wazi na sheria zichukue mikondo yake, sheria zifate taratibu. Aisee, yaani toka juzi naumwa, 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 tumbo linaniuma, linaniuma, jana linaniuma, nimeshindwa hata kwenda kwenye msiba, tumbo linaniuma. Yaani najisikia vibaya aisee, kifo cha udaku. Najisikia vibaya, najisikia vibaya, najisikia vibaya sana Mungu, najisikia vibaya, najisikia vibaya. Kama dada yangu angekuwa amefanyiwa hivi, mimi ningekuwa kwenye hali. Najisikia vibaya, najisikia vibaya sana, najisikia vibaya mno. Dogo, nipunguzie sauti ya muziki. Najisikia vibaya. Hawezi akafa mtu akauliwa kama kuku alafu tukanyamaza. Hapana, nchi ina sheria zake. Hapana, hauwezi ukanyamaza president. Hapana, hii damu itasimama na wewe. Hapana, lazima tusimame na dada yetu, mtumishi wa Mungu katika Kristo. Tumemfahamu akiwa anaimba nyimbo za Injili. Hapana, hapana, hapana jamani, haiwezekani, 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 haiwezekani. Irene Ni mtu wa Mungu, ni mtumishi, ni kila kitu. Haiwezekani. Mimi nakataa. Ado ameongea. Grupu la msiba wa Irene, baada ya mimi kuongea wamelifunga, na sasa hivi anayeweza kuingiza message ni admin tu. Haiwezekani Ado ukachukulia poa tu haya maisha, haiwezekani. Huu ni uhai, mtu amekufa. Irene amekufa, huu ni uhai, hata wengine watakufa. Kwa nini haunyoki Ado? Una matatizo gani? Shida iko wapi? Familia iko wapi? Mtu anakufa unachukulia poa? Kwa nini uchukulie poa uhai?